Tutasoma kitabu ni cha Luka 7 aya yake ya 11 mpaka 16. Inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake wakafuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mama ambaye ni mjane. Na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona akamwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametoka kwetu, na Mungu amewatangulia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu kukupa historia. Yesu asubuhi hiyo katika sura ya 7 aya ya 1 alikuwa akitembea katika nchi ya Kapernaumu. Nchi ya Kapernaumu iko katika kando ya ziwa Bethsaida. Kule juu katika ziwa la Bethsaida. Kutoka Bethsaida utembee mpaka Naini, itabidi upitie kwanza nchi ya town ya Nazareth, alafu upitie Kana ya Galilaya ndio ufike Naini. Ilikuwa yapata maili 40. Maili 40 ni takriban kilomita ngapi? Kilomita ngapi? 40 miles? Sijui, wacha niseme maili 40. Kama takriban kilomita 70 hivi. Yesu alipokuwa Capernaum alikuwa akiongea, watu wakaja, mkuu mmoja, jemedari mmoja akaja akamwomba, akamwambia, mwanangu yuko katika hali ya kufa. Akamwambia, akaambiwa na watu, huyu mtu amekuwa akitusaidia kutengeneza kanisa, tunakuomba Yesu uende ukamsaidie. Yesu akatoka pale akaanza kutembea akielekea kwa mtu huyu. Yule mtu akakutana na Yesu njiani akamwambia, Yesu, mimi ni jemedari, ninapotoa amri watu wanafuata. Kwa hivyo hata wewe Yesu toa amri, yule mtu atapona. Yesu akamwambia, iwe sawasawa na neno lako. Hakufika pale, yule mtu akapona. Baadaye kidogo, mstari wa 11, baadaye kidogo inamaanisha Yesu alikaa pale akihubiri. Baadaye kidogo inamaanisha kitu kuanzia saa 5, saa 6 ama saa 7. Yesu akafunga safari 40 miles away, yani 70, karibu 70 kilometers away, kwa sababu zifuatazo. Moja, katika jamii ya Waafrika wamama wanadharauliwa sana, wanadharauliwa. Katika jamii mimi ninayotoka, unapokuja kama mwanaume kwetu kwa mke wangu, unakuja unauliza mke wangu unampata hapo na watoto, unakuja unauliza yeye pamoja na watoto wangu, unauliza watoto, habari zenu? Mama anajibu hatujambo. Unamuuliza nani yuko, yeye mwenyewe anajibu anasema hakuna mtu. Ameenda wapi? Labda malishoni. Sawa, mwambie akija, mwambie nilikuwa nimekuja mtu fulani. Ninapotembea na mke wangu nikutane na wazee, nasema hawa ni watoto. Yaani kitu cha kwanza, wamama wanadharauliwa sana. Wacha hivyo. Kama kuna jambo linalosumbua wanawake ni kama hujapata mtoto. Huu ni mwaka wangu wa 11 katika ndoa. Sikai mchanga sana na sikai mzee sana. Ni mwaka wangu wa 10 na ngapi? Moja katika ndoa.
Nimekuwa na takriban watoto wanne, lakini nilio nao ni watoto wawili. Wale wawili wa mbeleni waliaga kwa sababu ambazo zilikuwa ni sababu zao. Basi niko na vijana saizi wawili. Kama kuna kitu kinanisumbua ni wakati ninapoona kuna mama hajapata mtoto, hata mume wake ambaye huwa anamshikilia huwa anaenda mpaka anahubiriwa na watu wa familia yao. Anahubiriwa kwanza na shetani. Shetani anamwambia bure sana, watu walichagua wanawake wanazaa, wewe ulichagua kikitu. Hai, unakaa unasema shetani shindwe. Unaanza kuhubiriwa mpaka na watu wa kanisani na kuambia, ai ndugu, ile kitu umefanya ni kubwa, ila wewe ama mke wako. Inaharibu zaidi. Unaanza kuja kuhubiriwa na mpaka baba na mama yako, wewe oa mwingine bwana, oa mwingine utuletee uzao. Kama kuna kitu wamama wanapitia ni wakati hajazaa. Okay, akajaliwa akazaa mtoto. Kama kuna shida moja mbaya zaidi ni utakapozaa wasichana. Sasa unapata mwaka unaenda unapata mtoto mwingine, mtoto mwingine, mzee anaanza kukuangalia. Masaa ya kukuja nyumbani anaanza kusumbua, kuleta fedha inaanza kusumbua. Reason, wasichana wananijazia kwa hii nyumba. Wacha hiyo. Hiyo yote haikumtukia kwa mama huyu wa Naini. Kitu moja kilimtukia, alizaa kijana ambaye alikuwa anasema hakika ameniondolea machozi katika familia yangu. Mimi sijui kitu kinachofanyika kwa mama, na mtanisaidia hapa. Inapofika jioni, masaa yanapoanza kuingia giza, unapopata hata wasichana wa mama wawili wakitembea wanakuwa na uoga. Lakini ukipata wakitembea na kijana kama huyu, unapata hata na confidence sana. Sasa huyu ndiye anatunza mama mzima, ama nani security kwa mwingine? Sasa mama akawa anajivunia. Mzee hata alipokufa alikuwa anajivunia, niko na ndugu na niko na boma. Unajua wakati mwingine mama, wasaile mume yuko hai, unafurahi, wacha ale. Kama hauna mwanaume, mila za Kiafrika zinakulalia mama sana. Lakini nashukuru Yesu anapoingilia hakuna shida. Sasa wacha niwaambie hivi, mama ikatukia kwamba mume wake ameaga, na alipoaga akabakiwa na kijana wa kujivunia. Shida ikatokea, kijana akafariki. Kama hujawahi kusikia uchungu wa kupoteza mume na mke, uliza huyu mama wa Naini. Yaani namwangalia huyu mama analia. Siku moja tulimpoteza mfanyikazi mwenzetu, anatoka katika sehemu za Narok, mahali panaitwa Loita, kule chini karibu na mpaka wa Tanzania. Tukafunga safari wafanyikazi wote, tukaenda pale, magari kadha wa kadha. Tulipofika pale siku ya mazishi, nikapata wazee ninaostahili kuwaita babu. Kuna mzee mmoja alilia tangu asubuhi ile tulifika, maana ilibidi tusafirishe mwili na ndege. Tangu alipoona ni mwili wa kijana umefika, alilia mpaka mazishi akaisha, mpaka watu wakala, mpaka sisi tunaondoka jioni, tukamwacha akilia. Nikajiuliza, hata kama watu wanalia, hii siyo kilio, imezidi. Nikabaki na swali ambayo sijawahi jibu, ni nini kilimfanya mzee huyu kulia? Nataka uone mama huyu wa Naini amelia, amelia, waombolezaji wamekuja. Kwanza hata habebi maiti, watu wameshikania jeneza wanatembea. Mama matumaini yake yamekwisha. Huenda nadhania, huenda siku hiyo baada ya mazishi angeambiwa funga virago hapa, sio kwenu, kwenda kwenu. Shida namba moja, jina limepotea, jina la mume wake limepotea, hana uzao, hana chochote. Jambo la pili, hana mume, hana mahali pa kukaa. Jambo la tatu, hana usalama kwa hiyo familia kwa sababu hana chochote, huenda akafukuzwa. Na jambo la mwisho, Hakuwa na rafiki. Watu waombolezaji, hatujaambiwa ni familia, tunaambiwa waombolezaji, watu ambao walikuwa wamesikia uchungu wa huyu mama, wakaja wakimsaidia kubeba maiti. Nataka uone hili, Yesu akakutana na hawa. Yaani Yesu aachane na kufundisha, afunge safari maili 40 kwa ajili ya mama mmoja mjane ambaye alikuwa anajua jioni hiyo hakulaliki. Mama ambaye alikuwa anajua ya kwamba jioni hiyo atafukuzwa. Mama ambaye alikuwa anajua jioni hiyo hakuna watu watabaki kwa hiyo compound. Unajua wakati mwingine ukifiwa na mtu wa kwanza, ufiwe na wa pili, watu wanakuja wanasema pengine kwao ni wachawi. Wengine wanaanza kusema pengine ameingia na ushetani. Mwingine anasema hata jioni siwezi lala huko, hata dada yake anamwambia, unajua niliacha watoto peke yao, wacha niende. Huyu dada yangu jamani, tukaa unifariji leo. Watoto wadogo wamebaki peke yao, wacha niende niwaone. Kusudi gani? Asije akaniambukiza kifo. Imagine mama ambaye alikuwa anajua sina pa kukimbilia leo, Yesu maili 40 mbali sana, akasema mimi ndio the guest. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukwambia kanisa, huenda kuna shida uko nayo, huenda kuna tabu unajijulia peke yako, huenda kuna shida ambaye hata hakuna rafiki anaweza kutatua, hata kanisa. Yesu anaisikia akiwa wapi? Mbali. Unaposoma katika kitabu hicho mstari wa 13 inasema, Bwana akamwona, alipomwona akamwonea huruma, akamwambia usilie. Saikolojia, mtu anapolia lazima aambiwe ya kwamba alie ndio iishe kwa akili. Lakini Yesu hataki iishe. Kwa sababu gani? Hakuna mazishi tena, hakuna kuomboleza tena. Wale watu walikuwa wanamuita huyu mama yule amepoteza kila kitu anaitwaje? Akipoteza mume akaitwa mjane, alipopoteza mtoto akaitwa nini? Wazee, alipopoteza mume akaitwa mjane, alipopoteza mtoto akaitwa nini? Hata hana jina. Huyo mama ambaye hana jina, Yesu alimwona akiwa mbali. Na katika watu wote wanakuja wakimshikilia huyo mama. Yesu hakuja kusumbua watu wengine, akuja akamwambia mama peke yake, hajaongea na umati, akamwambia nini? Mama, usilie. Kilichofuatia hapo, najua kwamba ile chakula ilikuwa imeandaliwa ya mazishi, ile chakula ilikuwa imeandaliwa ya kufariji watu wanakuja mazishi, iligeuka na ikawa ni sherehe kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mstari wa 14 inasema hivi: akakaribia akaliguza jeneza, na waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, inuka. Nataka uangalie hili. Baada ya kumwambia mama usilie, nataka kuona mama ambaye amelia, macho yamegeuka yakawa mekundu, anageuka na kuangalia. Wewe ni wa namna gani? Ati nisilie? Anamwangalia kuanzia juu mpaka chini. Jambo la pili, anamwangalia mahali anaenda, anagusa jeneza. Hajaambia watu simameni. I don't need any business with you people. I need this woman, na muhitaji huyu mama na nahitaji hii jeneza. Nyinyi wengine sina business na nyinyi. Yesu akawa na biashara na mama na maiti. Akasogea kwa jeneza, akaliguza, akasema, kijana. Wale watu jeneza ilipoguzwa ikawa jambo la kustuka, haikuwa jambo la kufurahisha, ikawa jambo la kustua. Wakasimama. Waliposimama wakastuka. Wakati mwingine watu huogopa jeneza sana, huogopa jeneza sana. Huwa najiuliza, na siku moja ukienda umeenda kuomboleza, huyo mtu unapoenda kumchungulia hivi aseme apige tu chake na amke, nani atasimama kwa hiyo mazishi? Nataka kuona kwa mkono, nani hapa atasimama?
Hakuna. Kwa hivyo Yesu aliposema, alipogusa jeneza hivi na ni stranger, watu wakafanya nini? Wakasimama. Ya pili, kijana fanya nini? The impossibilities of the possibilities ikafanyika. Yesu alipoambia kijana inuka, maisha ya mama yakabadilika. Tuachane na mama wa Naini, eh? Tuachane na mama wa Naini, turudi, tuko hapa tunaita mtoa Ngomongo, eh? Wewe binafsi unajiangalia, unaangalia maisha yako. Wakati mwingine sio kifo, kuna kitu kingine hapo kinaitwa uchumi, eh? Unamwona anaitwa uchumi. Unaenda hata ile mahali unaweka zile coins, unagundua zile ulikuwa unajua ulikuwa umeweka hata 20 20, unagundua ni shilingi moja moja. Si jana hata niliweka 20 hapa na si hata kulikuwa na shilingi 5 jameni, hata shilingi 5 siku hiyo haiko. Unagundua it is only coins zenye ulikuwa unafikiria ni 20 20 zitakuwa 80, ukagundua ziko coins 4 za shilingi moja moja. Huyo ni name mwingine hapo. Hebu tuende pande nyingine. Ulikuwa umekuja ukajaribu kufanya biashara yako, hiyo siku haikuenda vizuri, haikuenda vizuri, haukuuza chochote, ukarudi na shilingi 50, 50 umekuja. Unapofika tu hivi unapata jirani kwako, eh? Si ati amekuja kuiba, anajaribu kupepeta mtoto amezimia. Ni nini? Hata ni vizuri umekuja jirani, hadi mtoto tumempata amezimia. Oh, nini? Kimbia gari hauna, ni shilingi 50. Unakimbia kwa kliniki, unaambiwa hii hatuwezi. Jaribu, inaitwa referral. Jaribu referral muokoe mtoto maisha. Unaangalia ni 50 peke yake. Hiyo ni name, eh? Tumefika name. Wacha hiyo. Wakati mwingine ndugu rafiki yangu alikuwa anapenda kucheza football. Na katika ile kucheza football akafika anacheza, ako na kinyasa pale, wanaenda kufunga bao. Katika ile harakati ya kucheza boli, rafiki yake akamwita, njoo njoo kidogo. Akamwambia, wewe hata kunisumbua, tafadhali njoo. Akaja akamwambia, sema haraka, unajua mimi ndio scorer. Wale wanajua football, kuna yule striker wa kufunga mabao. Njoo, akaambiwa mke wako ako kwa leba na anataka kujifungua na imeshindikana, kunahitajika gari saa hizi, na nuko kwetu Shago si kama hapa barabarani. Hiyo wakati wa boda hakukuwa kumefika. Jamaa kana kinyasa na vest na between yeye na yani kando na yeye na mahali pengine hakuna, ako na shilingi 20 kati ya yeye na umaskini, shilingi 20 peke yake iko kwa mfuko. Hiyo tu ndiyo alikuwa nayo. Ule ufutiboli ukapepea juu ya kichwa, ikapeperuka. Jamaa alitoka mbio akatimua nyumbani. Kufika, najua mama ndio huwa wanachukua usukani. Wamama wakawa wamejaa kwa compound, kuna wengine wanang'ang'ana huku, kuna makelele nini. Jamaa alipoingia tu compound hivi akakimbia kuelekea kwa nyumba, akapatana na mama moja. Unajua kuna wale wamama wamebarikiwa, eh? Akakaa hivi, akanyaka jamaa, akamtingiza. Jamaa akashtuka. Wewe, gari, gari bwana, unakimbia wapi kwa nyumba? Gari haraka, na akamsukuma mbele. Ndio. Jamaa alitoka mbio hapo, the first place aliland ni chooni. Hakuwa na haja yoyote na hakwenda kufanya haja yoyote, msini mistake, hakwenda kwa haja yoyote. Akafunga haraka, akapiga magoti, akatoa shilingi 20 kwa mfuko tu, akaambia Mungu, Mungu wangu, tafadhali Mungu, ni hii tu, ni hii tu Mungu, jameni, Mungu ni hii tu, ni hii tu mke wangu, mke wangu, Mungu, Mungu. Na akamaliza maombi, akatoka akielekea gate main gate. Kule main gate, yule mama baada ya maombi ya yule jamaa, yule mama alitoka mbio, Jamaa hapa karibu na gate akamnyaka, unaenda wapi? Gari, gari, gari. Kaambia tulia. Nini? Kuja hapa. You have a bouncing baby boy. Unasema amekufa? Njoo. Akapata mtoto anasema, me. Akatulia. Nasema nini? Unapofika Nain na umuite Mungu, anasikia kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wanaojua Mungu anasikia kutoka mbali ama wa karibu. Anasikia kutoka mbali. Na hata kabla hujamuita, uliona mama wa Naini akiitana? Sisi sasa si kama Paulo. Kitabu cha Warumi 7:24. Tunalia mchana na usiku, hatuna msaada. Wacha usikie. Warumi ni 7:24 na 25. Inasema hivi, 7:24, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Akapata jibu, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Paulo akawa analia, nani ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Jamani, ni nani atakayetuokoa? Tabu zinatuandama, masomo sijafika mahali. Jamani, nani atakayetuokoa katika mwili huu wa mauti? Je, nimebisha maofisini. Shida yangu ni kwamba sikuweza kufika university. Nilifika college nikapata certificate tu kamoja. Ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa kwa mwili huu wa mauti? Jamani, mimi nilifika darasa la 8 nikakosa pesa ya kwenda shule ya upili. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa kwa mwili huu wa mauti? Mimi jamani, hata nimeokoka juzi, nachukiwa na kila mtu. Ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa kwa huu mwili wa mauti? Sisi kama Paulo, kuna wamama wametengwa, kuna wazee wametengwa. Ole wangu maskini mimi, kuna watoto wametengwa. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Kijana mmoja kule Voi, kuna msichana mmoja alitoka akaambia wazazi wake, kuanzia leo naenda kanisa la Waadventista. Alijaribu kuchapwa, akachapwa, mwishowe ikashindikana. Mtoto huwa anaamka asubuhi, anajitayarisha anaenda kanisani, jioni anarudishwa. Ikanikumbusha kijana mmoja aliamua kuja katika kanisa la Masalio, kanisa la Bwana wa majeshi. Alipoamua, baba yake na mama yake wakamkataza. Ikakuwa siku moja baba yake akamwambia kwamba kijana wangu, kuanzia leo ukienda kanisa hilo ninakutenga na ninakufukuza kwetu, utoke kwangu kabisa. Kijana akasema ni sawa. Asubuhi hiyo mapema saa 12 kusudi asizuiliwe, akachomoka. Baba alipoamka akaambia mama, huyo kijana wako. Unajua wakati mwingine mambo yanapoharibika tunaanza kusukuma. Huyo kijana wako ako wapi? Nilikukanya wewe umzungumzie mtoto ukashindwa, utanitambua leo. Mama akasema, dadi, nimejaribu imeshindikana. Kijana akakaa kanisani mpaka kukawa jioni, akarudi. Aliporudi alikuta baba ameenda akakunywa, ikafika hapa. Huwa inafika hapa, chakula huwa inafika hapa, eh? Ukizidisha inatoka. Pombe inafika wapi? Hapa, si hapa, siku hizi hapa. Akakuta baba amekaa hivi na macho red, hata kusimama ikawa ni shida. Utarudi mahali umetoka na ukwende. Hata wewe, anaambia mama, hata wewe ukitaka kumfuata mkwende kabisa, hata anaweza oa mwingine. Kijana akaingia kwa room yake akaanza, nilipotoka kabisa sasa narudi nikakawia. Akaanza kutoka. Hey, mama akashindwa anaenda wapi? Na ako serious kweli. Narudi Nyumbani. Mama akasema wacha nimfuate nione kama kweli anatoka kwa hii nyumba yetu. Nikasusurikasa. Baba akaona na hii mama naye ni mjinga namna gani? Wacha nione anafuata aenda wapi hata yeye. Sasa kijana ndio yule amefika pale, mama amefika karibu na gate, baba ndiye anaanza kutoka, wakaanza kufuata. Kijana ndio huyo anakaribia, amekanyaga barabara anaenda, nimechoka maovuni, sasa narudi. Haangalii nyuma. Baba naye amefuata, wamefuatana kilomita 1, kijana anaenda kumaliza. Unioshe kenye kenye. Akasema, dadi, hebu ningojee kidogo. Unadhani wa kwanza aligeuka ni nani? Mama. Ai, kumbe anatufuata. Kijana naye yule, ai, kumbe wananifuata. Akasimama, hebu ngoja kidogo. Unajua mimi ndio baba yako. Hata ile unaenda ingine sijui, wafanya hivi, kuja ujue mimi ni baba yako, ndio twende pamoja ile mahali unaenda. Inaonekana ile mahali unaenda ni pazuri. Mama akasema, dadi, hata mimi twende pamoja wote. Twende. Wakaokoka wote.
Amina.
Nasema nini? Unapofika Nain, Yesu anakuona akiwa mbali. Haijalishi umepita hali gani, haijalishi umedunishwa kiasi gani, haijalishi umedharauliwa na nani, haijalishi watu wamekusema nini, lakini Yesu anakuona ukiwa mbali. Ni kama ile mwana mpotevu akiwa angali mbali, baba yake akamwona. Nataka tumalizie kitabu hiki cha kitabu cha Yohana 5. Huenda nisisome yote. Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5, na nitasoma ile aya ya kwanza na niendelee kidogo, alafu nitawapatia kinachotukia pale. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alishuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua kama kuna mahali hapo, underline hiyo neno, Nataka uunderline hiyo aya ya 6. Yohana 5:6, underline hiyo kabisa na bairo. Kama uko na highlighter weka rangi hapo. Mstari wa 6 inasema, Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule kijana akamwambia, Bwana, sina mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nataka kuwapatia ujumbe. Wakati mwingi tunakaa karibu na msaada, tuko town, karibu na msaada. Watu wanatoa magorofa kando yako. Wewe ukijaribu hata kuinua kabiashara kadogo, watu wanajenga manyumba, watu wananunua magari ndugu, wanajenga supermarket, wanajenga mall. Kwani walio Eldoret hapa na wewe, kwani uko Nairobi? Tuko Eldoret. Wanajenga, wananunua maploti kubwa kubwa, wanajenga academies. Wako hapo, wewe umeketi hapo miaka 38. Habari njema, Yesu amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Usihesabu miaka, ati mimi nimesoma miaka, imagine tangu nimalize university nimekaa miaka 17 sijapata kazi. Yesu anakuona hali hiyo, hahitaji mtu. Oh, sina sasa nikipeleka haya mabarua yatakubalika. Yesu amekuona. Anatulia, amekuona na anakuja. Anakuambia asubuhi ya leo, tulia, usilie tena. Anataka kukufanyia kitu. Sikia, Yesu anamuuliza, unataka? Leo hii Yesu anakuuliza, unataka kutoka katika hiyo hali watu wamekudharau? Ndiyo. Yule mtu akasema sina mtu. Leo hii nataka kukupa tumaini. Pengine umekuwa ukitegemea wale wanasiasa ambao bila shaka wanasiasa hawaaminiki. Umekuwa ukiambia hii mabarua ya mtoto wangu si utanikumbuka, ataenda na hata kukumbuka. Umekuwa ukitumia rafiki ambaye yuko Nairobi pale TSC, akukumbukia mtoto wako aajiriwe kwa ualimu, hajakukumbuka. Hata Yusufu alisahaulika prison. Tulia, Yesu yuko njiani. Usilie tena ukasema sina mtu. Kijana, hebu angalia hapa, umekuwa ukitafuta mchumba hapatikani, sina mtu. Ai bwana, miaka 35 kwa nini hujaoa? Sijaona mtu. Yesu yuko, utamwona leo. Wakati mwingi watu wamekudharau wewe mama, wamekuona ni maskini kabisa, maskini wa kutupwa, maskini asiyejiweza. Kitu nafurahia kwa Yesu, hakuulizi hii maisha yako ya umasikini imekusumbua miaka ngapi? Anakuuliza swali moja, unataka kutoka hapo? Usiseme hapana, sina sponsor. Wachana naye, kama hauna sponsor ni sawa. Yesu atataka kuchukua hiyo nafasi. Mwambie Yesu, leo hii ninakuhitaji. Ukishamwambia ya kwamba ninakuhitaji, atachukua usukani. Alipomwambia sina mtu, Yesu akamjibu akamwambia, mstari wa 8, simama, jitwike godoro lako na ufanye nini? Na uende. Sio kwamba ile hali ambayo tumejipata nayo ndio mbaya. Si kwamba huyu mtu alikuwa ni mgonjwa wa miaka 38 alikuwa ni mwenye shida. Tutamlaumu. Sio kwamba kwa sababu alizaliwa sehemu hiyo ya Uyahudi ya Yerusalemu alikuwa na shida. Sio kwa sababu wewe umezaliwa Ngomongo ndio shida. Siku yako ni lini? Leo. Yesu anataka kuwa msaada kwako, lakini kwanza lazima uachane na ile umekuwa ukitegemea. Huyu mtu alisema sina nini mtu, kumaanisha nini? Kuna watu ambao wamekuwa na sponsors, wakikaa pale akisikia kahoma hivi ama kama hajiwezi, ako na sponsor, anakuja anamshikia nguo, anamtumbukizia nani kwa msaada ndani, anapona, anaamka, anaenda nyumbani. Kuna watu hata siku nyingine mmefanya course pamoja, unataka kwenda kazi, hata wewe umekuwa qualified kuliko yeye, na kwa sababu yeye ako na mtu, unapotaka kuchukua hiyo nafasi, mtu yule akasema, ninapotaka kujaribu, mtu mwingine huingia kabla yangu. Vijana, nataka kuhakikishia kwamba leo hii hakuna atakayeingia nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ambao mnaona kwamba mmefika mwisho, nataka kukuambia hiyo hali ambayo umekalia, haijalishi ni miaka mingapi, Yesu anaenda kuimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watakaosimama pamoja na mimi waseme, Yesu, sisi kama wamama wa Naini, si wamama peke yake, sisi kama yule mama wa Naini tumekuwa na hali ya ujane siku nyingi, na kuna mambo yametupilia ndani ya maisha yetu. Uchumi umekufa mbele yangu, hali ya afya ya watoto wangu imekufa, hali ya nini, sijisikii mzuri, afya yangu si nzuri, nasikia nimefika time 9, na nataka mtu wa pili anayesema mimi nasikia niko Bethesda, niko Bethesda Bwana, na nimekaa huko sana. Yesu, it is your time to move. Nataka Yesu unifute machozi leo na uniambie imetosha, simama, ukuze jeneza langu nikawe hai tena. Yule anataka jeneza lake likafufuliwe. Njoo, nataka kuita watu wawili. Yule amefika 9 na anajua kuna shida ambaye Yesu anataka kuligusa. Njoo hapa, Yesu aguze shida yako. Tunataka kumlilia tu Yesu aguze hilo shida lako. Wale wamefika 9, Unasikia wewe kama yule mwanamke mjane unahitaji Yesu akusimamishe na akwambie usilie tena, aguse jeneza lako likafufuke. Mtu wa pili nataka kumuona hapa, nataka tupige magoti mbele hapa. Mtu wa pili ni yule ako Bethesda. Bethesda anasikia ya kwamba mimi kuna kitu kimenilemea kwa muda mrefu sana. Hiyo ni swala la kazi, swala la masomo, swala la familia, swala la kudharauliwa. Mimi sina sponsor wa kuniweka ndani, na nataka Yesu aniweke ndani leo. Hata sihitaji sasa kuwekwa ndani, mimi nataka tu niambiwe amuka, chukua mali yako uende. Nataka mtu anataka kuchukua position yake katika kazi. Tusonge hivi, you make semicircle. I don't know semicircle. Nataka tu tuseparate hivi na utafute nafasi, kwa sababu si mimi, ni Mungu. Nataka tumlilie Mungu. Hata mimi nimefika Naini, nimefika Bethesda, nataka tumlilie Yesu. Tunachukua nafasi ya kupiga magoti. Wale ambao wamezoea kupiga magoti juu ya Biblia, asante kwa sababu mmeziacha pale. Sasa wito wa tatu, wito wa tatu. Kama uliamka kwa sababu rafiki yako aliamka, ukaona wacha nikuje, haukujua kwa nini, naomba urudi. Nimeeleweka? Kama uliamka kwa bahati mbaya, hukutaka Mungu akufanyie kitu, uliona tu nikibaki kwa kiti itakuwa aibu. Hauna maombi hayo mawili ya kwamba nataka Mungu afufue upya maisha yangu na anataka Mungu aniambie niamuke nichukue baraka yangu. Kama hiyo haiko ombi yako, umeamka kwa ghafla, naomba urudi. Na kama hakuna wa kurudi, songa vizuri hapa. Kuna nafasi hapa, kuna nafasi, na msifinyane. Nataka tupige magoti tuombe pamoja. Tutapiga magoti wote pamoja nami. Tuamini na tuombe, kila mtu ukimlilia Mungu na utaje hiyo shida kwa jina, na Mungu atalisikia. Tunaomba. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu mtakatifu mweza yote, ewe Baba uliyemsikia na ukamwona mama wa Naini akiwa maili 40, tazama Yesu, umetuona tukiwa mbali na shida zetu, na hakika Yesu tunakuhitaji uliguze jeneza ambalo huenda limekuja likafa katika maisha yetu. Kama ni hali ya uchumi, kama ni kudharauliwa, kama ni familia yetu, kama ni uhusiano wa ndoa zetu, ama kama ni hali yetu ya afya, Baba, guza jeneza hilo ukalifufue, na hakika Yesu jina lako litukuzwe. Mungu wetu, kuna mambo ambayo yametufunga, yametulemaza, yametufanya tukama kawa wagonjwa, hata sio miaka 2, sio miaka 3, hata huenda kwa miaka 38, hata na zaidi. Baba, ifike kikomo leo, lete suluhisho ili watu wako tuone utukufu wako na tuseme hakika wewe ndiye Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu ulisema niiteni nami nitawaitikia. Ulisema Baba kwamba wewe ungelisikia njaa haungetuambia, maana vitu vyote ni vyako. Ulisema Baba umetukuka zaidi na hautatuacha. Hata Yesu ulipoenda mbinguni ukasema sitawaacha kama yatima. Baba, njoo sasa, njoo Yesu, ukutane na haja ya moyo wa kila mmoja ambaye amegusa magoti, ameweka magoti yake chini akikulilia Yesu pamoja nami. Yeye Mungu ukaturehemu. Wale ambao wametafuta kazi kwa miaka nyingi wakiambiwa njoo leo, njoo kesho, Baba leo hii iwe tamati. Wewe Baba ukaonekane, wewe ni mpaji wa vyote. Wale ambao Baba katika kijiji hiki na wanasikia sauti hii na wamepungukiwa na riziki ya maisha, Baba uliye muumbaji, uliyesema ya kwamba wewe ndiye mkate wa uzima, kawalisha mchana huwa leo. Wale ambao hawasikii vema katika maisha yao, uliye tabibu mkuu, sasa hivi kwa maombi haya leta uponyaji katika jina la Yesu Kristo, ili watu wako tukusifu, tukutukuze. Kazi zote za ibilisi ambazo anajaribu kuduwaza watu wako walioijua kweli, ukazipiga na ukakemee katika jina la Yesu. Utukuzwe, uhimidiwe kwa sababu umetenda. Sifa na utukufu ni kwako Baba, Na utusaidie kutoa ushuhuda kwamba umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba na kuamini. Amen.